Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pia tukiwa tunaendelea ndugu yangu na msikilizaji, mbele yetu utaona nimekuletea dawa nyingine hii hapa. Hii ukiangalia vizuri ni dawa ambalo ni gome hili. Lakini gome hili nataka nikwambie katika watu wa Kigoma wanaiita kiapo. Na dawa hii inapatikana huko na ni dawa moja ambayo inaitwa kiapo. Kazi ya dawa hii inatoka Kigoma. Dawa hii ina maajabu makubwa sana. Na dawa hii ni dawa mojawapo ambao watu yoyote, mtu anayetokea mazingira ya Kongo au mtu anayetokea mazingira ya Kigoma atakufahamu kuhusiana na mmea huu. Dawa hii inaitwa kiapo na kazi yake ni kuapisha jambo. Hii dawa hakuna mchawi anaweza kukuchezea ukiwa na dawa hii. Kitu cha kwanza, dawa hii ni dawa moja ambayo ina uwezo wa kusambaratisha maadui. Ina uwezo wa kutibu mtu kwa sekunde. Mtu yoyote amechanganyikiwa kichawi, amelogwa, ana uchawi amefanyiwa, au kichwa kinamuuma sana, au amefanyiwa ushirikina wa hatari. Ukimchanja dawa hii ndani ya dakika 3 tu, huyo mtu anapona kama ni uchawi wa aina yote atakuwa amewekewa katika ndani ya mwili wake. Sio dawa ya kubahatisha. Ni dawa moja hatari sana, ni dawa moja kinga moja matata. Yaani hiyo ukiwa nayo ukitengenezewa, hakuna takataka yoyote inaweza ikakuzuru kupitia dawa hii hapa. Ni dawa moja ambayo inajulikana kama ninavyokusemea na kama ninavyokuelekeza kwamba ina nguvu ambayo si nguvu ya kawaida. Na ukihisi umelishwa chochote, uchawi, umelishwa sumu ya aina yoyote, haichagui cha uchawi wala sumu. Ukinywa hapo hapo ndani ya dakika 2 unatema hicho kitu hapo hapo na sumu yote inapotea hapo hapo. Chochote utakacholishwa ukipiga hii ndani ya dakika 2 chote kinakwisha na unakitapika au kinatoka katika mwili wako au unakialisha. Ni dawa moja matata kama unavyoisikia. Hii ni dawa ya maajabu. Dawa hii ina uwezo wa kuituma kwenda sehemu na ikaenda kufanya kazi. Dawa hii ina uwezo wa kutengeneza jini. Unanipata vizuri? Ina uwezo wa kutengeneza nini? Jini, na ukamtumia katika masuala yako kwa kufata utaratibu ambao unapatiwa kulingana na dawa hii. Ni dawa moja ambayo ina mambo mazito sana inshallah. Mimi nimeona nikwambie machache ili uweze kuyajua. Ni dawa moja ya kinga ya kunasa wachawi, ni dawa moja ya kinga ya kunasa vitu vibaya, ni dawa matata. Sasa tunaelewana vizuri. Sasa mimi nimeamua nikufundisha leo machache hayo uweze kuyasikiliza ili uweze kuona dokta ana dawa za namna gani au ana vitu vya namna gani. Sasa inshallah naamini umenisikiliza vizuri na umenielewa vizuri. Wewe ukihitaji kufanya connection, ukihitaji dawa ya aina yoyote, ukihitaji kitu chochote, basi usisite kuwasiliana na mimi. Usisite kujifunza kuhusiana na vitu vingi na kujifunza masomo ambayo wewe unakuta huyajui. Ni kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo miaka na nenda rudi na wafundisha kwa lengo la kuweza kukisaidia katika jambo lako. Dawa hiyo itafute naweza ikakusaidia, na kama huwezi kupata yenyewe nitafute niweze kukutumia, niweze kukupatia ili iweze kwenda kutatua katika makubaliano ya mambo ambayo yatakuwa yanakuchanganya inshallah. Mimi ninachowaomba kuendelea kunifuatilia ili uzidi kunemeka, ili uzidi kupata faida, ili uzidi kupata elimu katika kile ninachokitoa kama sadaka kwenu kikawasaidia inshallah kwa uwezo Allah subhanahu wa ta'ala. Basi wabila taufiki, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.